Yanga leo wamecheza vizuri, lakini tatizo kubwa ilikuwa uwanja pia. Kwa sababu ball technique ya Yanga ilikuwa haiko vizuri kwa sababu ya uwanja. Ball technique na ball control movement ilikuwa kidogo ni tatizo kwa sababu uwanja kwa hauko vizuri. Na ukija kwenye counter pass wamefanya vizuri. Lile goli waliofungwa, kulikuwa na tatizo ya goalkeeper positioning, so hiyo ilikuwa ni tatizo. Na defensive organization tactics ya Young Africans walipambana sana. One touch movement walicheza vizuri. Ukija kwenye crossing pass wamefanya vizuri. Na hata passing combination after long pass wamefanya vizuri. Na ukija kwenye ndio hiyo nasema one touch movement, one two attack wamefanya vizuri. Return passing ya Haruna ilikuwa nzuri sana. Ukija kwenye high ball passing pia wamefanya vizuri. So Yanga zakasema pia uwanja ilikuwa ni tatizo kubwa leo, lakini counter pass wamefanya vizuri. One two attack, one touch movement wamefanya vizuri. Return passing yao ilikuwa nzuri. Lakini kama kwambia ball technique na ball control movement ilikuwa sio 100% kwa sababu ya uwanja. Na goalkeeper positioning ilikuwa alifanya makosa pale. Lakini bado kwenye one two attack na one touch movement Yanga bado wana matatizo ya striker, unaona, kwa sababu hata kwenye crossing pass tatizo la striker lilikuwa linaonekana kwenye taking position. So tatizo la striker bado lipo kwa Young Africans. Ukija kwa JKT ambayo leo wamecheza vizuri sana. Ukiangalia fitness quality yao ilikuwa iko vizuri. Team fitness walikuwa wako vizuri, control air ball walikuwa wanapata shida kwa sababu ya uwanja, lakini wamefanya vizuri. Playing level leo ya JKT ilikuwa nzuri, speed running yao ilikuwa nzuri. Ukiangalia strong headball skills na strong headball players wamefanya vizuri, na ukija kwenye body blocking ya defenders wamefanya vizuri. Na defenders read the play wamefanya vizuri sana first half na second half. Ukija kwenye attacking free kick walipata free kick nzuri kidogo, goalkeeper Yanga aka save. So ile attacking free kick ya JKT ilikuwa nzuri, na lile goli unaweza ukasema maneno matatu ya kiufundi unaweza ukasema ambayo ni tactical finishing, finishing focus, pressure finishing. So unaweza ukatumia haya maneno matatu: tactical finishing, finishing focus, pressure finishing. Mara nyingi unatumia maneno matatu haya mchezaji akiwa kwenye attacking position, attacking movement, attacking play. Lakini ile ilipigwa pembeni kama kwenye winga huku, so unaweza ukatumia tactical finishing, finishing focus, pressure finishing. Lile goli ilikuwa goli nzuri, na kulikuwa na tatizo la goalkeeper positioning pale, lakini naweza nikasema ilikuwa game nzuri, na lakini tatizo kubwa naweza nikasema ni uwanja. Ilikuwa tatizo kubwa, na pia bado Yanga wana tatizo la striker ambayo wanahitaji striker mpya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu hata kwenye counter pass ulikuwa inaonekana kama bado kuna matatizo ya striker.